Tunnel and couldn't see the light. And whenever I look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, it seems like I done walked for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. I hollered help 'cause I was lost. Then I felt a strong wind. Heard a small voice saying the storm is over.
Storm is over now.
And I can see the sunshine
somewhere beyond the clouds.
I feel heaven, yeah.
Heaven is over me.
Come on and set me free.
Kwa jina naitwa Huseni Jumanne Huseni. Napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria leo hii katika ukumbi huu wa UWAKI. Napenda kuwashukuru wanakamati wote wakiongozwa na mwenyekiti kwa jina ni Mohamed Bakari pamoja na katibu wake Jackson Mbise na wanakamati wengine wote kwa ujumla. Napenda kuwashukuru kwa kujituma kwenu. Na vile vile napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote kwa ujumla wenu kuhudhuria sherehe hii na kujitahidi sana kuacha majukumu yenu mengine ili kujumuika nasi. Napenda kuwashukuru wazazi wangu mliotoka sehemu mbalimbali, mmeacha shughuli zenu lakini mmekuja leo hii kwa ajili yangu. Wengine mmesafiri kutoka Tabora hadi Dar, wakiwemo shangazi yangu, ba mdogo, mama mdogo, mdogo wangu na mama mzazi. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa kuja kwenu.
Naitwa Datu Ramadhani, ni shosti yake bi harusi. Kwa kweli leo nimefurahi kwa kuwa shosti wangu kapata mwenzie wa maisha. Namtakia kila la heri katika maisha yake na mwenzie.
Mimi naitwa Johari Jumanne, ni dada yake bi harusi mtarajiwa, mtoto wa mamake mkubwa, ndio mjukuu wa kwanza wa bibi yetu. Siku ya leo nina furaha sana kuona mdogo wangu anaenda kuanza maisha mapya ya ndoa. Kiukweli tuna furaha sana kama familia, kwa sababu kwa kipindi hiki ndoa ni jambo adimu. Hivyo tunamwombea Mungu kama familia, Mwenyezi Mungu awape wepesi, wakaishi kwa usalama, wapendane, waheshimiane, wazae, walee watoto wao.
Kwa jina naitwa Moza Hamisi, mimi ndio somo wa biharusi. Nafurahi sana tena nina furaha sana mwali wangu kupata mume. Namuombea kila la heri katika ndoa yake. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe kila lililokuwa bora mbele yake.
Kwa jina naitwa Zubeda Maembe, mama yake mdogo bi harusi, natoka Kigoma. Kwa kweli nimefurahi sana kwa siku ya leo binti yetu kupata mwenza. Mimi sina kingine cha kueleza isipokuwa namtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu amfikishe salama na waishi salama, wapate watoto wema. Nashukuru sana, mimi sina la kusema zaidi ya hayo, namshukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Tabu Hamza Maembe, kama bibi harusi. Kiukweli siku ya leo, siku ya aina yake kwangu mimi, nimefurahi sana, namshukuru Mungu. Namtakia kila la heri katika maisha ya ndoa. Uvumilivu kwenye ndoa ni kitu cha kawaida, kama mama yake mpaka leo anazeekea kwenye ndoa, na yeye aige nyayo hizo. Kwa uwezo wa Mungu atanifikisha kama nilivyofikia mimi.
Kwa jina naitwa Zuhura Hamza, nimetoka Dodoma kwa ajili ya kuja kusherehekea harusi ya mtoto wetu mpendwa Fatuma. Mimi ni mamake mdogo. Kwa kweli nimefurahi sana mwanangu kupata mwenzake, kila la heri katika ndoa yake.
Mimi naitwa Bi Fatuma Hamza Maembe, Ni mama mkubwa wa bi harusi wetu wa leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha ukumbini hapa pamoja na wageni waalikwa. Kwanza kabla ya yote, nawakaribisheni sana pamoja na kuwa na sisi ni wageni, lakini bila kukutanisha familia mbili, hili jambo la leo lisingekuwepo. Kwa maana hiyo tumeshakuwa ni wenyeji, tumeungana pamoja, tusherehekee kwa amani.
Kwa jina naitwa Fatuma Omari, bibi harusi wa siku ya leo. Nawashukuru sana ndugu zangu wote mmekuja kusherehekea sherehe hii, ambao tuweza kujumuika wote kwa siku ya leo, waliotoka Kigoma, Dodoma na wengine ambao walikuwepo hapa hapa Dar es Salaam. Sina cha kuwalipa kuweza kushirikiana na mimi, ila nashukuru sana kuweza kujumuika wote kwa pamoja. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Rufu Mrisho Bambe, mimi ni bibi yake na Fatuma. Mama yake ni mtoto wangu wa tano. Mimi naishi Kigoma, nimekuja kwa kuja kusherehekea harusi yake yeye.
Kwa jina naitwa Bruno Amos, ni mdogo wake na bwana harusi Huseni. Nashukuru sana kakaangu ameweza kuniletea shemeji, na ningependa kuwatakia maisha mema katika hii harusi yao, na Mwenyezi Mungu awatangulie zaidi na zaidi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzazi wa Huseni. Natoa hoja sana na shukrani kupata mtoto mkamwana wangu. Sasa hivi nina mkamwana, nimekuwa na watoto 7. Na Mungu ambarikie mwanangu wa kiume na wa kike, waendelee kuwa na maisha mema, tuwe pamoja nao sisi pamoja na wazazi wenzetu. Natoa shukrani sana na upendo sana mwanangu kwa kuniletea mkamwana.
Naitwa Bwana Emmanuel Hamisi, ni ndugu na rafiki wa karibu sana bwana harusi. Nashukuru kwa ndugu yangu kwa kupata jiko. Naomba Mungu awabariki na awape maisha marefu yenye heri na baraka.
Naitwa Shabani Huseni, ni baba mdogo wa bwana harusi. Nashukuru kwa kijana wangu kupata maamuzi ya kuoa. Napenda kumtakia maisha mema.
Mimi naitwa ndugu Haruna Hussein, ni baba wa baba harusi, baba mkubwa kwa kijana wangu huyu Bwana Hussein Jumanne. Leo hii nafarijika sana kuona kijana wangu amepata mke, amekamilisha moja ya nguzo muhimu katika dini. Kwa hiyo Mungu amjalie hapa duniani na akhera pia, wao wenye kuishi maisha bora na wao wenye kupendana zaidi, na aipende jamii yote, sisi wazazi pamoja na nduguze na jamaa zote wanaomzunguka katika jamii hii.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Ashura Huseni, mimi ni shangazi yake na bwana harusi na ndiyo baba wa bwana harusi. Kwa kweli nimefarijika sana mwanangu kuniletea mtoto mwingine, nimekuwa na watoto, nimeongezea idadi ya watoto wangu, na mimi ndio baba, mimi ndio kinara hapa. Kwa hiyo nimefarijika sana. Nawaomba wanangu wavumiliane kwa shida na raha. Mungu atawasaidia, Mungu atawajalia. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hawa Shabani, dada yake mdogo na bwana harusi. Leo hii najisikia furaha kubwa sana kuletewa wifi na pia wametimiza nguzo moja ya Kiislamu. Nashukuru sana, nimefurahi, nimefarijika kuletewa wifi. Asante.
Kwa jina naitwa Ashura Hamisi, ni mama mdogo wa bwana harusi. Kwa kweli leo hii najisikia faraja sana kwa uamuzi wa mwanangu kuamua kuchukua jiko. Sio siri, nawatakia maisha mema yenye baraka